Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unauliza bishop nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe ndiye unafaa kuambia bishop, tutafanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini imekuwaje wewe ni mmoja wa kuuliza bishop? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri usizime taa. Ukipata pale pamefungwa na kanisa liko Embu, kanisa liko Meru, kanisa liko Ukambani na hujui, wewe jiulize, na je, mimi ni mshirika wa Kingdom of Saints? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuhudhuria kanisa daily at daily.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili usikue wewe hata unapitwa na mambo na ujuangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee ndugu yangu.
Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani haijalishi bwana harusi atakuja saa ngapi. Nani alikwambia Mungu ako na masaa ya kufika mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hana wakati wa kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hana wakati wa kukuja duniani. Yeye ndiye tu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wao waliona ni vizuri sana wajibebee tu mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mjinga alijua ya kwamba taa ikijaa mafuta hakuna haja ya kubeba ingine, hiyo ingine ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja gani ya kukunjanga kanisa kila siku? Mimi si ninaombeanga kwa nyumba. Shetani ashindwe. Wacha nikuambie, hiyo ni kuishiwa na mafuta. Taa yako haina mafuta ya kuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni ujue ya kwamba hiyo taa yako unafaa kuwa unaiongezea mafuta kila Sunday.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo mafuta